Boti ambayo imekuja kuwaleta Young Africans akiwa na benchi la ufundi ndio hiyo ambayo inakaribia katika fukwe za hapa Zanzibar, kama ambavyo unaona mtazamaji, boti ambayo imekuja kuwaleta Young Africans, benchi la ufundi cha wachezaji kuelekea michuano ya Mapinduzi Cup ndio hiyo ambayo inafika hivi sasa katika pwani bandari hii ya Zanzibar kama ambavyo unaiona. Pamoja na abiria kadhaa ambao wamekuja kushiriki michuano mikubwa ya Mapinduzi, michuano ambayo ina heshima kubwa katika soka la hapa nyumbani pamoja na masuala ya kinchi, kimapinduzi, heshima ya nchi, moja kombe lenye heshima katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na kikosi cha Young Africans kinashuka hivi sasa kutoka katika boti ambayo wamekuja nayo. Kikosi cha Young Africans kinashuka kutoka katika boti ambayo wamekuja nayo. Naona kikosi cha Young Africans, naona Zawadi Mauya, Gifted Player, kundi la kwanza ameshuka ni Erite Ebeneza Makambovic. Huyu ni Makambovic ikiwa na Paul Godfrey, baadhi ya timu ya vijana ambao wamekuja kutia nguvu. Yasin Mustafa,
Katika mchezo wa kwanza walipoteza 2-1 dhidi ya timu
Zaki Jora,
wa timu ya Yanga, tukishuhudia pamoja na
kikosi cha Young Africans kinaondoka. Hicho kikosi cha Young Africans kinaondoka. Umeona Yakuba ambaye alikuwa ni majeruhi, lakini katika michuano hii ya Mapinduzi amekuja kutia nguvu katika kikosi ambacho kipo.
Na game itakavyokuwa na kila kitu kitakwenda vizuri, kwa sababu sisi tumejipanga kuja kutetea kombe letu.
Mnakuja kukutana sasa na Taifa ya Ng'ombe, na tukiangalia Taifa nao wako vizuri, japokuwa mchezo wao jana wamepoteza. Nini sasa wanawaambia?
Kila game ina maandalizi, tutamalizia vizuri.
Hebu tuambie, wewe ni mshabiki wa Yanga na umeona timu iko Zanzibar, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, nasikia raha, maana mimi Yanga damu, Yanga ya Asapu Zanzibar.
Hebu tuambie, michuano hii ya Mapinduzi inakuja kutetea kombe lenu, kuna uhakika kweli?
Yaani tuna 100 kwa 100.
Lazima tutetee kombe letu.
Unaonaje timu yako kwa msimu huu?
Tuko vizuri, tumejipanga. Tuko vizuri sana, tumejipanga.
Kuna baadhi ya wachezaji utawakosa pia na kocha mkuu atakuwepo. Haikutishi hiyo?
Hata siku moja tuko kamili ndio maana. Kwa hiyo hatutishiki kwa hilo. Tuko vizuri.
Upo tayari kuisupport timu yako?
Vibaya mno, ndio maana nimekuja bandarini.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Ayoma TV, kwa ambavyo unaona hapa ndio bandari ya Zanzibar na kikosi cha Young Africans ndio kimewasili muda huu jioni hii kuelekea mchezo wao ambao unafuata katika michuano ya Mapinduzi, na wakiwa kama mabingwa watetezi wa michuano hii ya Mapinduzi wanakuja kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba wanatetea kombe lao. Tuendelee kuwa nasi kuona kila kitajiri katika michuano hii. Endelea kuwa nasi Ayoma TV. Angalia.